Dulla Makabila ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema Singeli na amekuwa akiendelea kubishana na baadhi ya wasanii wa Singeli kwamba ni nani ni king, lakini kutokana na uwezo wa Dulla pia amekuwa akivimba akitamba. Hii ni kutokana na ubunifu ambao amekuwa akiuweka katika kazi zake, hasa Dulla anakuwa na idea fulani ambazo zinakuwa za kipekee sana katika Singeli ambazo amekuwa akiziimba. Na nyimbo ya mwisho kwa Dulla ni Furahi ambayo ukitazama pale YouTube ina watazamaji kama 822K views. Sasa na nyimbo nyingine ilikuwa ni Nije ama Nisije, ngoma pia ambayo ilitoka kwa Dulla Makabila ambayo ilikuwa na idea ya kipekee sana, ilikuwa na watazamaji 823K views. Sasa behind the back kuhusiana na ngoma za Dulla Makabila kufanya vizuri kupitia kipindi cha Central Clouds, amefunguka baadhi ya mambo kwamba yeye ngoma zake zinaamliwa na waganga, ndio wanaamua nyimbo zake ama ngoma zake zitoke. Namnukuu, wale sio waganga kama watu wanavyofikiria, ni maostadh wanafanya dua, wataalamu wana mchango mkubwa sana kwenye muziki kwangu, nisiongope kwa sababu bila wale haya maisha usiporoga utarogwa. Ndio maana hospitali ukienda ukikaa inafikia wakati daktari anaweza akamshauri mgonjwa kutokana na hali yake. Management yangu yenyewe inamsikiliza mtaalam. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dulla Makabila akifunguka kuhusiana na ngoma zake kushinikizwa na waganga, na akasema sio waganga, ni maostadh ambao wanakuwa wanamfanyia kama dua katika ngoma zake, jambo ambalo limeibua hisia sana kwa wafuatiliaji wa muziki, hasa kutokana na kauli ya Dulla ambao wengi kaona watoe maoni kutokana na jambo hili ambalo Dulla Makabila amelisema. Moja kati ya wadau ameandika, I say usiite ostaz, maana hao ni walimu wa watoto wetu wa imani. Sawa, akamrekebisha. Mwingine kaandika, do Mungu wetu msamehe huyu kijana ajui asemalo. Mwingine kaandika, ustadhi wapi? Hao ni waganga tu. Ustadhi na muziki wapi na wapi? Kamkumbusha hivyo. Mwingine kaandika, du, kwa hiyo mwanetu bila kuroga usingetoboa life, au sio? Ndo maana Zai kakimbia ndoa, maana daily anaona matunguli ghetto, shikamoo uchawi. Huyo aka comment hivyo kutokana na kauli hii ya Dulla Makabila. Of course kupitia mahojiano hayo maalum Dulla amefunguka mambo mengi sana mbali na muziki, behind mambo ambayo tulikuwa hatujui kuhusiana na muziki wake kwamba waganga wanatumika, lakini pia Dulla Makabila amefunguka kuhusiana na level yake ya elimu kwamba yeye ameishia darasa la 7, lakini kuna baadhi ya ndugu katika familia yake wamesoma, ila kwa yeye ameishia darasa la 7. Sasa kimsingi mahojiano haya maalum yamekuja kwa Dulla Makabila. Hii ni baada ya siku za hivi karibuni Dulla Makabila kuingia kwenye headline mbalimbali baada ya kuwa na vita kali na Bugatti Manara ambaye hivi sasa ni mume wa Zailisa ambaye alikuwa mke wa Dulla Makabila. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Dulla Makabila pengine haja move on kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Baadaye tuliona mara polisi mara huku, lakini mambo yalikuwa ni kama hivyo. Sasa kupitia mahojiano hayo Dulla akaamua kufunguka baadhi ya mambo kama hayo, elimu yake ambayo kimsingi ameishia darasa la 7, lakini pia muziki wake kwamba yeye ngoma yake bila waganga haitoki. Sasa mimi ni Latifa Leonard Tifa TK, una nafasi kubwa sana ya kushare na sisi kupitia mafanikio yako. Kimsingi sisi wote ni watafutaji, tunatafuta, kila mtu na njia yake ya kutafuta. Pengine na wewe unaweza kusema la moyoni kwako ukiwa unatafuta pesa, ni kina nani ambao wanakupa support, wanakusaidia kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako katika hivyo vitu ambavyo unavifanya. Asante. Mimi ni Tifa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E.
Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.